Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 31 ya mwaka C wa Kanisa. Tutatafakari somo la Injili. Lakini somo la kwanza upate muda uweze kulisoma binafsi na kufanya tafakari, linatoka Hekima ya Sulemani, kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 11 mstari wa 22 mpaka sura ya 12 mstari wa 2. Na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka sura ya pili mstari wa 2. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka sura ya pili mstari wa 2. Somo la Injili ambalo ndilo litalenga tafakari yetu leo ni Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tusikilize neno la Injili. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwa mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, ninamrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu, mnakumbuka Jumapili ya 30 tulitafakari kutoka Injili hii ya Luka katika sura ya 18 ambapo tulitafakari juu ya watu wawili, Mfarisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo aliyejidai mbele ya Mungu kwamba yeye ni mkamilifu, lakini mtoza ushuru akajipiga kifuani akiwa hekaluni, hata kuweza kuinua macho yake juu akiomba huruma kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mdhambi. Na Yesu akasema huyo amehesabiwa haki kwa sababu alikuwa na unyenyekevu na aliona shida yake, mapungufu yake, dhambi zake anazomtendea Mwenyezi Mungu. Mwinjili Luka daima anamuonyesha Yesu kama mtu anayewatafuta wadhambi na watu waliokataliwa na jamii kwa namna ya pekee. Ndiyo maana hata ukiangalia mwanzoni kabisa mwa Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 11 pale Yesu alipozaliwa aliwatokea kwanza wale watu ambao walikuwa ni wafugaji, watu ambao walikuwa ni watu wa kawaida mno. Lakini ukiendelea mbele utaona kwa mfano hata ile sura ya 4 ya Injili ya Luka, Yesu anasema kwamba nimekuja kutangaza habari njema kwa wale walio vipofu waweze kuona, wale walio wafungwa waweze kufunguliwa. Ukiona sura ya 15 ile hadithi zile tatu, methali zile tatu, shilingi iliyopotea inapatikana, yule kondoo 101 na anapotea anatafutwa, lakini na hadithi mashuhuri sana ile methali ya tatu ya Injili ya Luka sura ya 15 ya Mwana mpotevu na baba mwenye huruma. Unaona Mungu anavyomtafuta yule mkosefu. Sasa Yesu leo tunamwona yuko katika safari yake, ameisha ianza tangu Injili ya Luka ile sura ya 9 kuelekea Yerusalemu, na katika Injili hii tuliyoisoma amefika katika mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko tunaambiwa ulikuwa karibia takriban kilomita 25 kutoka Yerusalemu. Na pale Yesu anakutana na huyu Zakayo mtoza ushuru. Mwanzoni kabisa inaonekana huyu Zakayo ndiye anayemtafuta Yesu. Tumeona anavyokuwa na nia ya kutaka kumwona Yesu mpaka anapanda juu ya mti kwa sababu alikuwa ni mfupi, na anasubiri, anajua Yesu atapita pale. Basi lakini Yesu anapofika pale ni kama tena kunakuwa na kugeuka kwa namna fulani kwa simulizi. Inaonekana Yesu ndiye alikuwa anamtafuta Zakayo, kwa sababu Yesu anapoangalia juu anakutanisha macho na Zakayo, anamwambia shuka Zakayo, leo nataka nishinde nyumbani kwako. Yesu ni kama anajikaribisha kwa Zakayo, lakini Zakayo na yeye anafurahi, anamkaribisha Yesu. Ni ajabu sisi binadamu tulivyo. Tunaona watu wengine wanamnung'unikia Yesu, wanasema kwamba kwa nini anakula na watu wenye dhambi kama Zakayo? Na mnajua watoza ushuru ni kati ya watu waliodharauliwa na watu waliochukiwa, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ya kukusanya kodi kama TRA ya sasa hivi, ila wao ile kodi walikuwa wanaipeleka kwenye serikali ya Kirumi iliyokuwa ina watawala Wayahudi. Lakini zaidi ya hapo tunaambiwa kwamba hao watoza ushuru sehemu ya ile kodi waliokuwa wanatoza kutoka kwa watu walikuwa wanaweka mfukoni mwao, na tunaambiwa Zakayo alikuwa tajiri sana. Ila yaliyotokea Yesu alipoenda kwa nyumba ya Zakayo akawa naye, tumesikia Zakayo anatoa nusu ya mali yake, basi anawapa maskini, na wale nao aliyokuwa amewadhulumu anasema kwamba nitawarudishia mara 4. Anaamua kubadilika, anaguswa na Mwenyezi Mungu, anaguswa na Yesu ambaye amekuja kutafuta kilichopotea. Zakayo anaona mapungufu yake, na pengine Zakayo alishasikia kwa muda habari za Yesu na alipenda kuokoka, ila baada ya kuanza ile hatua kutaka kumwona Yesu, na Yesu basi anafanya nini? Anakutana naye na kweli anamwokoa. Tunajifunza nini? Labda kitu cha kwanza tunachojifunza kikubwa sana ni kwamba wewe na mimi tu wa dhambi kama Zakayo. Zakayo shida yake ilikuwa ni kuwaibia watu kupitia utoza ushuru, lakini vile vile hakuwa na marafiki kwa sababu watu walimchukia kwa kazi yake. Mimi na wewe tunaweza tukawa si watoza ushuru, tuna shughuli zetu nyingine, lakini hebu tujitafakari kila mmoja. Kwanza tujikubali kwamba sisi ni wa dhambi, lakini dhambi inayokusumbua, dhambi inayonisumbua mimi ni dhambi gani ambayo inabidi na sisi tupande mti tumuone Yesu, twende kanisani tumuone Yesu, mahali tulipo tusali na tukutane na Yesu ili aweze kutubadilisha. Je, wewe una pungufu gani? Inaweza ikawa pengine labda ni ulevi, inaweza ikawa pengine umekosa mahusiano na ndugu, marafiki zako, wanafamilia, mke wako au mume wako au watoto wako. Inaweza ukawa labda lugha yako ni chafu kwa watu na unapata ugumu kubadilika. Inaweza ikawa labda una shida ya uongo mtu. Inaweza ikawa taja dhambi yote, mapungufu yote. Kila mmoja achukue muda wa kutosha, mimi na wewe tujitafakari. Kama huyu mtoza ushuru Zakayo, ni kitu gani na kinatupasa tubadilishe katika maisha yetu? Yesu anakuja kwetu na anataka atukomboe. Lakini kitu cha pili ambacho ningependa kukikazia kabisa, ambacho mimi na wewe pengine inakuwa vigumu, suala la kubadilika sio la siku moja na ni gumu sana, lakini inabidi tuweke jukumu la pekee kabisa, tulipe kipaumbele ili tuweze kufanya mabadiliko. Tunaambiwa kwamba zipo hatua kadhaa tunapotaka kufanya mabadiliko katika shida tunayokuwa nayo, changamoto tunayokuwa nayo, mapungufu tunayokuwa nayo, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, yale mazoea ambayo pengine si mabaya. Na tukichukua mfano wa Zakayo kabisa, kitu cha kwanza mimi ninachokiona katika mabadiliko, Ni kwanza ni kujielewa au kujitambua kwamba mimi nipo katika hali gani. Tujielewe na tujitambue. Kama mimi nina shida fulani, kosa fulani ambalo pengine napata ugumu kubadilika, nijitambue. Kama sijajitambua kwamba nina shida fulani, ni vigumu kubadilika. Sasa jitafakari, jielewe, ona katika maisha yako una shida gani. Na tusiende haraka haraka pengine tukadhani kwamba sisi tuko salama. Tunayo mapungufu mengi. Lakini hatua ya pili ni kujikubali kwamba kweli mimi nina shida hii na mimi mwenyewe ndiyo ninayoisababisha na sio mwingine. Mara nyingi tunapokuwa na mapungufu ya aina fulani tunaweza tukapata maelekeo ya kusema kwamba niko hivi kwa sababu hii. Mimi labda niko mwizi kwa sababu wazazi wangu labda hawajaniandalia mazingira mazuri ya kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, au nashindwa kuchelewa, labda nachelewa kazini, au nagombana na wenzangu ni kwa sababu kuna mtu mwingine labda ananisababishia, au wenzangu hawanipendi. Kwa hiyo naona tukianza kuangalia sababu zinazotufanya sisi jinsi tulivyo na makosa yetu, inakuwa ni vigumu kubadilika. Kumbe hatua ya kwanza ambayo ni ya kujielewa na kujitambua na kujikubali. Sasa hii hatua ya pili ya kuona kwamba si mwingine ni mimi najikubali kwa shida ninayokuwa nayo, ni hatua nzuri. Zakayo alijitambua, ndiyo maana akasema ule wizi ndio ufanya, wale watu ni wadhulumu na warudishia mali yao. Alijitambua akaona kwamba kosa ni lake na si mwingine. Lakini hatua ya tatu katika kufanya mabadiliko, ndugu zangu, ni nia ya dhati ya kutaka kufanya mabadiliko. Nimejielewa na kujitambua, nimejikubali, sasa niseme kwamba nataka kubadilika. Na hapa kuna ugumu pia. Unaweza ukabadilika siku moja, wiki moja, baadaye ukarudi kule kule, lakini tusikate tamaa. Nitake kubadilika. Zakayo kabisa aliweka moyo wa dhati akasema nabadilika. Ndiyo maana mali yake pale akasema nitaigawa kabisa kwa wale watu niliowadhulumu. Kwa hiyo aliweka nia ya dhati. Na hii haiwezi ikatokea kwa siku moja. Ndiyo maana hata Mtume Paulo anaandika kwenye maandiko yake anasema kwamba ninahitaji kutenda mema, lakini wakati mwingine najikuta nafanya nini? Naanguka katika dhambi. Hiyo ni hatua ya tatu ya nia ya dhati ya kufanya mabadiliko. Ni vigumu, lakini tujitahidi. Lakini la nne, tumtegemee Mwenyezi Mungu, tutegemee neema za Mwenyezi Mungu. Pengine kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na yeye atatusaidia. Tuweke juhudi kana kwamba ni sisi wenyewe tunaweza, lakini sehemu ya pili tumtegemee Mwenyezi Mungu. Si kwa nguvu zetu wenyewe pengine tunaweza tukafaulu katika haya. Lakini la mwisho nilikuwa naomba vile vile tuombeane. Tuombeane, sote ni wadhambi, tutiane moyo. Tukiona ndugu yako ameanguka mahala, mpe moyo na kumsaidia aweze kusimama. Tusianze kuchekana au kusemana au kusengenyana, huyu yuko vile, huyu yuko vile. Hapana, tuwe kama Yesu. Kilichomwokoa Zakayo kupata wokovu ni ile Yesu kuona heshima ya utu wake, akamuonesha upendo wake wa kimungu, na Zakayo akajiona kwamba kweli inabidi niendelee kubadilika kwa nia ambayo tayari nimeionyesha. Kuna sisi tuendelee kuwaona wenzetu, kuwapa moyo na kuwashauri katika mabadiliko haya. Na kwa kumalizia, napenda kuwakumbusha kwamba huu ni mwezi wa 11 tayari, ni mwezi wa kuwakumbuka na kuombea marehemu ndugu zetu na hasa waliosahaulika. Tuwaombee. Tukisha kufa tukawa marehemu, hatuwezi kujiombea wenyewe, tunategemea sala za ndugu zetu walioko duniani. Kumbe kila mtu ameshafiwa, mimi na wewe, tuwakumbuke na kuwaombea ndugu zetu. Namalizia kwa kukumbusha, washirikishe ujumbe huu marafiki zako katika makundi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.